Mamdogo, nimekuja kukuuliza, vipi? Unakumbuka ahadi yako? Mbona utekelezi kile ambacho uliniahidi? Mamdogo, umeniacha na randaranda tu. Umeniacha yani niko kama niliyepoteza ramani. Uliniambia kwamba utanisaidia pesa nikafungue biashara baada ya kukusaidia. Nifiche siri yako ya kuiba pesa za mwanao na kwenda kuwekeza sehemu nyingine. Mamdogo, unataka nimwambie mwanao mambo ambayo ulikuwa unayafanya ili kuweza kumfukuza huyo mkewe? Mamdogo, unatakiwa unisaidie kama ulivyoniahidi. Sio tu baada ya kurudiana na mtoto wako naona mimi umenitupa kando kama vile sihusiki na wewe ama unijui. Mamdogo, unanijua vizuri kabisa Kendi, kitu ambacho naweza nikafanya huwa siogopi, na nataka tunapokubaliana kitu uweze kukitekeleza kile kitu.
Hivi Kendi, we ni mtoto wa aina gani? Mimi ni mama yako mdogo, sio rafiki yako, wala sio wale wajinga wenzio ambao mnakaa huko na kuambiana kimepanda kimeshuka. Mimi naelewa ni kitu gani ambacho unataka kukifanya kama mtu mzima. Unataka nimuue Andrea, unataka nimtie ulemavu Andrea. Kwa sababu gani? Andrea ambaye alijitolea kwa ajili ya kaka yako akawekewe figo. Kipindi hicho wewe ulikimbia na wala hukutaka kunitizama mara mbili. Hakuna hata rafiki ambaye nilimwamini alisimama na mimi. Andrea huyu huyu unataka nikammalize, ambaye sehemu ya mwili wake iko ndani ya mtoto wangu. Unafikiri nitakuwa nimemuua ama nimemuua mwanangu? Kendi, nenda kamwambie huyo Larry, unafikiri atakuamini eh? Na wacha nikwambie, mimi ni mtu mzima ambaye huwaga nafikiria. Nilizirudisha pesa zote mikononi mwa mwanangu kwa sababu sikutaka mwanangu aendelee kuumia, na nilijua tu ipo siku mtu kama wewe utatokea na kuanza kupiga porojo. Nenda kamwambie, na sikusaidii chochote. Nenda kayaanze maisha yako. Wewe si mjanja, unajiamini. Nenda kapambane wewe kama Kendi, uachane na mimi na familia yangu. Larry hataki kukuona nyumbani kwake, na mimi pia sitaki kukuona nyumbani kwangu. Siku ukibadilika, nitabaki kuwa mama yako mdogo, na una uwezo wa kunitafuta popote nilipo. Lakini kwa sasa wewe ni muuaji na katili, unaweza tu ukaenda.
Mamdogo, hicho ndo kitu ambacho unanilipa. Hizo pesa tulisema tunagawana, mamdogo ukaamua kuzirudisha mikononi mwa Larry. Mamdogo, umenikosea sana, ulinishirikisha. Nilijua tu mamdogo, na we ni lazima utanisaliti. Lakini wacha nikwambie kitu kimoja, mimi Kendi huwa siogopi. Nitajaribu, nitapata pesa zangu bila ya nyinyi kunisaidia. Nyinyi ni ndugu tu majina, watu ambao hata mjali wengine. Mmezipata pesa, lakini mkumbuke hizo pesa ambazo mko nazo sasa hivi zina pande mbili. Leo umezipata mamdogo, kesho hautokuwa na hata senti 5 ya kununua hata mkate wa kunywa chai. Wacha niende, masikini mimi, yatima adeki. Helen, vipi? Mbona unakasirika na asubuhi yote hii na kazi ndo kwanza zimeanza? Kuna kitu gani ambacho kimetokea? Labda sisi wengine hatujui, unakijua wewe Chiara. Ni nani ambaye anakukasirisha namna hii? Mbona katika kampuni hii sisi tumepewa mamlaka makubwa sana na hakuna mtu yoyote ambaye anatufuatilia? Ni kitu gani ambacho hicho kinakuweka mpaka unakuwa roho juu kiasi hiki? Usitake kuniambia ni hawa wawekezaji wapya ambao wameingia, kwa sababu tumeshajua njia mpya ya kuweza kudeal nao na kufikia target zao kwa wakati. Haya, niambie, kipi kitu kingine ambacho kinakufanya uwe stressed? Naweza nikakusaidia. Unajua kabisa tukishirikiana vichwa viwili mambo yataenda barabara.
na tutafanya kile ambacho kinatakiwa kufanyika. Zawadi, natamani kama ningekuambia ni nini ambacho kinanisumbua, lakini katika akili yangu sio masuala ya kazi. Kiukweli katika kampuni hii ni moja ya kampuni ambayo tumepata, lakini ni mume wangu ananifanyia vituko, ananifanyia ufedhuli. Mtu ananuna siku mbili, hata kuongea na mimi hawezi kuongea, haniongeleshi, hanisemeshi. Yaani tukigombana kitu kidogo tu, wakati mwingine anaondoka na hata arejei nyumbani. Zawadi, hii ni siri yangu nakupatia, lakini sitaki umwambie mtu yoyote yule. Hicho kitu kimekuwa kikiniumiza kwa muda mrefu sana, na najiuliza, huyu mwanaume yako wapi mapenzi yaliyokuwa ananipenda pindi ambapo tulianza uchumba? Mbona anakuwa ananifanyia vituko vya wazi wazi kana kwamba mimi siumii? Unajua Zawadi, wakati mwingine hata anatamani hata nitoke katika ndoa yangu, naona haina furaha. Usijali Helen, siri yako imehifadhiwa vizuri kabisa. Umewahi kuongea na huyo mumeo? Mmewahi kuzungumza kama mlivyokuwa mnazungumza awali? Hakuna kitu ambacho kimebadilika ama umekibadilisha? Kwa sababu maisha ambayo mlikuwa mnaishi mwanzo na maisha ambayo mnaishi sasa hivi yanatakiwa yawe yanaendana, hata kama yakitofautiana kidogo. Je, umemwambia kwamba wewe unaumizwa na kitu ambacho anakifanya? Umezungumza naye? Umefunguka? Kabla hujachukua maamuzi yoyote, ni lazima uzungumze, na unapozungumza inavunja ukimya. Labda yeye anaweza akakueleza kitu ambacho hapendi na wewe ukamweleza ambacho upendi, mkaweka tofauti zenu hapo na mambo yakaenda sawa.
Nimejaribu, lakini sasa nikwambie kitu gani? Bado still the same. Ananifanyia tu vituko. Amebadilika sana tokea anadai anaenda kwa washikaji. Sijui kama ni washikaji kweli, sijui ni mke mwenzangu, hata sielewi. Anyway, Zawadi, tukamaliza hili la wawekezaji, mambo mengine yatafuata. Maadam tuko pamoja, unaweza ukanishauri mambo mazuri kabisa.
Baba yangu Marco pamoja na Sharon, kuna mtoto ambaye nimekuwa nikimlea, na huyu mtoto amekuwa akinitegemea sana kwa kila kitu. Mshahara wangu ambao naupata ndio ambao tumekuwa tukigawana, na nikijitahidi na yeye asome aweze kutoka katika tabu ambazo alizokuwepo nazo. Baba Marco, Sharon, huyu mtoto amemaliza kidato cha 4, hana mahali pa kukaa. Nilikuwa naomba kwa muda huu tuweze kukaa naye, alafu nitahama naye pindi nitakapohama nikirudi kule kwangu. Siwezi kumwacha kwangu peke yake kwa sababu ni mtoto wa kike, alafu bado ni binti mdogo, anaweza akapatwa chochote na kwangu ikawa sio picha nzuri. Dada, mi naona ni sawa tu, sijui dadi na Marco wanasemaje, lakini kwangu mimi naona ni sawa, ni kitu kizuri. Kwanza dada, umeonyesha upendo, umeonyesha kwamba unajali mpaka umeweza kumsaidia mtu mwingine. Ina maana wewe ni mkarimu na unafanya mambo mazuri, unatushangaza na unanishangaza na mimi mwenyewe. Na tamani kwa nini sikukujua tokea zamani, kwa sababu una upendo wa hali ya juu na pia una uwezo wa kuwajali wengine ambao wanahitaji maalum.
Sis, sijui hata nisemeje. Kama Sharon amekubaliana na hilo, mimi Marco ni nani nipinge? Sis, you know me well. Siwezi kukataa eti wewe kumleta mtu aje akae hapa nyumbani. Hatumalizi kitu chochote. Na by the way, mimi nimefurahi. Dadangu ni mkarimu, dadangu ana upendo, anajali watu, ana utu. Sasa kwa nini nisifurahi? Eh? Niko proud na wewe sis. Yaani hata ungeniambia hata mimi ningekusaidia tuweze kumfikisha mbali huyu binti. Mkaribishe, akaribie nyumbani. Sijui labda dad ana lolote la kusema, kwa sababu hii ni nyumba yake. Sisi tunaishi chini ya masharti yake mpaka nitakapoondoka hapa nyumbani, na ni soon naondoka hapa nyumbani, atabaki dad na Sharon.
He?
Sibaki na dad, naondoka na nyinyi. Nibaki na dad? Dadi huyo hata aongeagi. Dadi anakaaga tu kimya muda wote. Na mimi naondoka naenda kwangu. Msifikiri eti kwa sababu nyinyi we unaoa na dada anaolewa mtaniacha hapa mwenyewe. Dada atabaki mwenyewe na wafanyakazi wake. Sharon na Marco hamwishagi vituko jamani. Haya dad, na wewe unasemaje? Tukusikilize kwa sababu wewe ndo baba yetu, ndo mwamuzi wetu wa mwisho. Ukisema sawa tutalifanya. Na kwa sababu nimeomba kibali na tayari mdogo wangu na kaka yangu wamekubali, bado wewe baba yangu hujasema chochote, unatutizama tu. Ni nini kiko katika akili yako? Umeamuaje? Tumlete huyu binti ama nimwache tu kwangu, nimtafutie mfanyakazi aweze kukaa naye angalau basi hata wapigepige story, kwa sababu kwa sasa hivi siwezi kuwaacha. Na wakati tunaendelea kumsubiria baba aendelee kuimarika zaidi na zaidi, ni kipindi ambacho tunahitaji sana kuwa na our dad, na hatuwezi kuondoka. Na ndio maana tuko hapa wote, baba watoto wako, kwa sababu wewe ni jicho letu, ni mboni yetu. Tunaondokaje? Niambie basi baba, wewe umeamuaje?
Binti yangu, umefanya jambo jema sana. Nilikuwa niko tu nashangaa na kujiuliza maswali kichwani kwangu. Watoto ambao ninawaacha, ikitokea nimeondoka katika hii dunia sasa hivi, nimeacha watoto wangu ambao ni majembe yangu matatu, Marco, Sharon na wewe Sara. Hilo ni jambo jema sana. Kumsaidia huyo binti ni sawa sana kwamba umesaidia watu wengi sana, na mimi nafurahi watoto wangu wana mioyo ya kikarimu. Nyinyi mnanishangaza wakati mwingine, kweli mmezaliwa na Mr. Joseph, na mimi nafurahi nyinyi nyote kuwa watoto wangu. Nisimsahau mjukuu wangu, mjukuu chakula kula, japo hayupo hapa, lakini na yeye pia ni miongoni mwenu. Mle Sikide, nikuulize, ulisema mama yako alikufa ukiwa na miaka 10. Ni kitambo kirefu sana. Ni nani ambaye alikulea hiko kipindi chote mpaka ukaja sasa, ukaja ukaanza hizi biashara ambazo unazifanya? Na nini ambacho kilipelekea wewe kuweza kufanya biashara ambazo unazifanya? Kwa sababu hata mimi niliambiwa ya kwamba mama yako alikufa kitambo kirefu, na mtoto wale majirani hawakujua ulielekea wapi. Leo ningependa kujua, nataka nikujue zaidi. Nini kilikupelekea mpaka ukawa katika hii hali ambayo uko nayo? Kwa nini ukuamua kumtafuta baba yako? Ha? Mama yako hakuwahi kukupigia stori zozote za baba yako. Nataka nilijue hilo.
Baba, kwa nini umefikiria kunipeleka kule katika maisha ambayo nilishatoka? Baba, maisha niliyopitia mimi sio maisha marahisi. Nikwambie tu ukweli baba yangu, niliachwa na mama yangu nikiwa na miaka 10. Hakuna ndugu wa upande wa mama nilimjua, ama hakuna ndugu wa upande wa baba ambaye nilimjua. Nilijitafutia mimi tu kama mtoto wa mtaani. Nilikuwa nazunguka, naomba, nikipata nakula. Kwa hiyo baba, mimi mazingira yangu nimekulia kulia, yani mazingira ya mtaani mtaani. Hata wale majirani wenyewe walikuwa hawataki kunishika kwa sababu mamangu kama unavyojua alikufa na virusi vya ukimwi. Alikuja kupata huyo baba, huyo baba akaja akamwambukiza virusi vya ukimwi. Na yule baba alikufaga kitambo kabla hata ya mama. Hapo watu walikuwa wanajua na mimi pia ni mwathirika. Ila sijawahi kupima.
Nataka kujua ikaendeleaje, ukaanza kuishi maisha ya mtaani. Halafu huko mtaani ulikutana na vitu gani?
Baba, nilipata mwanaume akanioa nikiwa katika umri wa miaka 14. Hapo ndo nishakuwa tena mtu mzima. Najitafutia tafutia, napata 200 300. Nikienda mahali labda nikikuta kitu cha mtu kimekaa ovyo ovyo, nachukua nauza hivyo. Siku moja wakawa wanataka kunichoma. Katika kunichoma ikaeka za kunichoma, mmoja waliokuwa anataka kunichoma sasa si ndo akatokea kwamba ananipenda sana, Anataka anioe kwamba mie binti mzuri. Nikaenda baba, miaka 14 hiyo, nikaanza kuishi na yule mwanaume. Nikajua kweli labda nimepata mwanaume. Baba, yule mwanaume sio kitu chochote wala sio lolote. Mwanaume kaanza kunikunguta mibao. Mwanaume kumbe cheche, tena cheche zaidi yangu. Basi pale mambo yakaenda yakaenda yakavagaa, nikaamua kuondoka. Bahati nzuri sikupata mtoto yoyote. Nikaamua kuondoka na kuanza kuishi maisha yangu ya kitaa. Nimeishi huko, nimefanyafanya kazi kwa watu wapi? Watu wana roho mbaya baba. Watu wenye majumba yao, majumba yana siri.
Sikinde, Sikinde, pole mama. Halafu ikaweje? Nini kikatokea?
Basi baba, nikaamua kutoroka katika ule mji ambao niliokuwepo. Nikaamua nije huku nilipo sasa hivi. Baba, maisha yakuwa marahisi. Kama unavyojua, kila mji una changamoto zake. Nilivyoingia kule, nikaanza kuuza maji, nikaanza kuuza soda kwa sababu nilikuwa na vipesa viwili vitatu ambavyo pia nilimuibia yule bwana. Basi baba yangu, uza maji, uza nini, kale kamtaji kakakata. Nikasema sasa hapa mimi nafanyaje? Sikinde nafanyaje? Maisha ndio hivyo tena, yashanipiga, yashanirarua. Kila kitu katika mji huu kinauzwa, hakuna kitu cha bure. Baba yangu, nilichoamua mimi sasa ndio nikaanza kuifanya ile biashara ambayo umenikuta nayo. Hiyo biashara kwanza nikawa barmaid. Nimeuza baa, nimeuza baa, nimeuza baa we. Nikawa napata watashi. Watashi siku moja si nikaja nikakutana na huyu Otto. Otto sasa nilivyokutana naye kwenye biashara zangu nyingine na nyingine na pia kwenye baa huko. Akaniambia kwamba amenipenda. Nikasema kwa nini nisiondoke naye? Nikaanza sasa kumng'ang'ania Otto. Kumbe Otto kakaangu jamani. Kumbe laana najitakia mwenyewe. Basi ndo ikawa hivyo baba. Ndo mpaka ulivyokuja ukanikuta pale siku zile na maisha yakaendelea, ndo hivyo nikawa naendelea na biashara zangu, lakini nikaona nani? Na Otto. Basi baba, lakini kiukweli mimi katika utoto wangu, babangu mimi sijawahi kuenjoy hata siku moja. Yaani kila siku matukio eka eka, vitu gani sijui, mara sijui natafutwa na polisi, mara vitu vingine. Baba, nimepita changamoto. Ndo maana hata kubadilika yani inanichukua ugumu, yani naenda nabadilika lakini naenda taratibu babangu, inabidi univumilie. Miaka yote ambayo nimekaa mimi. Shangaa sasa hivi nina miaka mingapi? 27 babangu. Lakini ndo nimekuja kupata auheni. Auheni ndo naiona sasa hivi.
Binti yangu, naelewa hukupita katika mapito marahisi, lakini na mimi pia ninachotaka ni wewe uweze kubadilika, kwa sababu Sikinde, utakapobadilika hata maisha yako yatakuwa mazuri. Hata leo hii ikitokea mimi sipo, najua Sikinde utaishi vizuri. Pole, sikuwa katika maisha yako kwa sababu mama yako alininyima uhuru na alininyima haki ya mimi kuwa na wewe na kukuona. Kama ningelijua unapata tabu, ningekutafuta kipindi chote hicho, ningetafuta mahali ambapo upo mwanangu. Sio kwamba nakulazimisha uweze kubadilika kwa nguvu ama kwa kelele, kwa sababu nataka ubadilike. Sikinde, una akili nyingi sana, lakini sasa usipobadilika Sikinde, utapoteza maisha yako, na ndio maana nimesimama, nataka nikuone ukibadilika, kwa sababu nataka nikuone unatoka katika maisha ambayo uliokuwepo unakuja kwenye maisha mapya.
Baba, unafikiri mimi sikuelewi? Nakuelewa vizuri baba yangu. Na ndio maana nimeamua nije nikae hapa. Kwa sababu mabadiliko ya kweli yanatoka kutoka ndani ya moyo wa mtu. Na mimi nimeamua kuachana na vitu vyote vile ambavyo niliwahi kufanya. Nimesahau. Hiyo itakuwa historia yangu. Lakini mimi wa sasa ni tofauti na yule Sikinde ambaye nilikuwa naishi kipindi kile. Baba, nikubali na unipokee katika mikono yako miwili. Nisaidie na mimi niweze kubadilika, niwe kama mtoto wa kawaida. Nisaidie baba yangu. Ninapofanya makosa, nionyeshe njia, usiniache tu barabarani na kuniacha nipotee. Naelewa hata Otto anaweza akabadilika, lakini kwa kumuonyesha upendo, najua kidogo yeye ana akili za tofauti, lakini atabadilika baba. Sisi ndo watoto wako, usituachie laana, tutolee maneno ya baraka. Tunakukosea, utusamee.